Tumeaswa kusomesha watoto. Hata Mungu alijua ya kwamba elimu ndio uzima wa mtu. Kwa hiyo ninawaomba wewe, kama una mtoto ambaye ametosha kuanza chekechea, anasoma darasa la kwanza, la pili na kuendelea, shule yetu ya Exodus Pre and Primary School ni chaguo bora kwa mwanao. Tunapokea watoto kuanzia miaka 3 na kuendelea. Lakini leo tumekuja hapa, shule zimefungwa siku ya jana, tukasema kwa sababu tumefunga basi tunaenda kufungua mwezi wa 4 tarehe 8. Haujachelewa. Naomba uchukue uamuzi wa kumleta mwanao katika shule nzuri ya Exodus. Shule ni nyingi sasa hivi, lakini kama mnavyofahamu shule za private ni biashara, sitaki niwadanganye. Sasa pamoja na biashara, sisi tuko zaidi kufundisha, taaluma yetu iko vizuri. Kwenye matangazo mumesikia, shule hii ya Exodus imedumu zaidi ya miaka 14. Usije ukafikiri kwa sababu tunaitangaza basi ndio inaanza. Hapana, ina muda mrefu, na hivyo tumekuwa tukifaulisha kwa viwango vya juu sana. Wanafunzi wetu wa Exodus Pre and Primary School wamekuwa wakichaguliwa kuingia shule za vipaji maalum za serikali. Kwa hivyo serikali haijabagua shule binafsi, serikali inatufahamu na inatutambua. Ndio maana mwanafunzi akihitimu katika shule ya binafsi na akawa amefanya vizuri, basi serikali inamchagua, anajiunga na shule za vipaji za serikali. Kuna shule kama Msalato ni ya wasichana, iko Dodoma. Kuna shule kama Iliboru ni ya wavulana, iko Arusha. Kuna shule ya Kilakala iko Morogoro, kuna Kilosa iko Morogoro. Shule kama hizo tumekuwa tukipeleka wanafunzi, lakini pia hata madarasa mengine kuna walimu waliobobea katika ufundishaji. Sio ufundishaji tu, lakini na malezi ni mazuri. Hata wale watoto wanaokaa bwenini tumeajiri wamama ambao tunajua kwamba mama ndio mlezi wa familia. Hao ndio wanatulelea watoto, na mimi kama mnavyoniona ni mwanamke, lakini pia ni mama, ni mwalimu mkuu, ninajua kulea, na walimu ambao wananisaidia katika kazi hii wanajitambua na wanaelewa. Kwa hiyo tunamtanguliza Mungu katika kazi zetu, maana tunafahamu hata kama una degree, una masters, bila Mungu wewe ni kazi bure. Kwa hiyo shule yetu tunamweka Mungu mbele, na ndio maana hata maadili ya watoto wetu yako vizuri na hata ufaulu wa watoto wetu uko vizuri. Tunaendelea kuandikisha watoto katika shule yetu. Ofisi ziko wazi kuanzia kesho na kuendelea. Njoo umwandikishe mtoto wako. Tutakapofungua tarehe 8 mwezi wa 4, mtoto wako aweze kuanza kusoma. Tunafundisha katika lugha ya Kiingereza. Tuna walimu kutoka Uganda, tuna walimu kutoka Kenya, wako nchini kihalali. Kwa hiyo usije ukaogopa kwamba itakuwaje. Tuna walimu wa sehemu mbalimbali, lakini pia Wasukuma tunao. Ukisikiliza hapa, mimi sio Msukuma, lakini Kisukuma nakijua sana. Mwadela baba na mamayo. Asante sana, asante sana. Kwa hiyo nawakaribisheni sana, sitaki niseme mambo mengi. Kama hujapata kipeperushi vimekuishia, maana tulianzia Hungumalwa, tukaja Salawe, tukaja na hapa. Basi unaweza ukasogea kwenye gari la matangazo ukachukua namba imeandikwa hapa kwenye gari, baadaye ukitulia ukatupigia simu tukakuelekeza. Na pia usiogope, tunatoa punguzo la ada kwa wewe ambaye haujawa sawa. Tunapokea wanafunzi wa Watanzania wote, uwe wewe ni tajiri una hela nyingi, uwe wewe ni wa uchumi wako ni wakati, uwe wewe uchumi wako ni mdogo, unauza vitumbua, unauza mchicha, lakini unatamani kusomesha mtoto wako katika shule hii, tunakukaribisha, hatubagui mzazi yeyote. Nakupenda, tunakupenda, tunakukaribisha katika shule yetu ya Exodus Pre and Primary School. Niweke dakika 10 tu, kama hujapata kipeperushi, hii ni nafasi ya pekee. Sasa hivi ndugu yangu, dunia imebadilika. Zamani tulikuwa tunapewa urithi na wazazi wetu, tunapewa ng'ombe, unapewa mashamba, unapewa nyumba. Sasa hivi usijidanganye, ukitaka mwanao aje kuwa na maisha mazuri baadaye, na wewe uitwe una familia ya wasomi, peleka mtoto wako shuleni.
Usijidharau kwamba mimi sasa shilingi mbili tatu hizi, hapana. Ukiunganisha kwa mwezi unaweza ukapata 100,000. Mwisho wa siku utasomesha mtoto. Naomba uthubutu ulete mtoto wako, niko pale, nitakusikiliza kwa kina, lakini pia tutaweka taratibu jinsi ya kulipa.
Utampokea.
Sogea kwenye gari ya matangazo. Hawa ni walimu wenzangu, lakini ukiangalia pia kuna watu wengine wako ndani. Naona watoto wengi sana wako hapa, watoto wengi tu. Njooni umwandikishe mwanao. Ni sehemu salama, sehemu ambayo mtoto wako hatapata shida yoyote. Karibuni sana, tunawapenda. Sogea kwenye gari la matangazo uweze kuuliza swali lolote kama unalo, lakini pia namba iko hapa kwenye gari, unaweza ukaandika. Karibuni sana sana.
Mama kasema karibuni sana, karibuni sana.